Na mtazamaji, ni afueni kwa wakulima wa mpunga katika eneo la Sagama, kaunti ndogo Nyatike, baada ya wawekezaji kubuni mbinu mwafaka ya kutengeneza mbolea kutoka kwa makapi ya mpunga. Wakizungumza katika mkutano wa wakulima, wawekezaji hao walieleza kuwa wameweka mikakati thabiti ya kuzalisha mbolea ya kikaboni ambayo itaongeza rutuba ya udongo na kuimarisha mazao. Wakulima hao wanaamini kuwa wataweza kupata mbolea kwa bei nafuu na kuendeleza upanzi wa mpunga katika maeneo hayo.
The husk has been of no use. We have been trying to burn it, it does not burn easily. So we are privileged to host an organization that is taking it and turning it into either briquette or organic fertilizer.
Our soil in Lower Kuja is still virgin and has a lot of fertility, but after the production of rice, the fertility will come down. But we don't encourage the inorganic fertilizers that we usually buy from the shops.
When they use this Safi Organics product, they were able to increase their yields. They'll also be able to save on their irrigation needs as well, increase their income approximately at around 50%.
The biggest players of organic fertilizer in the country right now is actually Safi Organics and Sanergy, who are based out of Nairobi, and they are not subsidized by government. Reason being, they are local producers. We must push for them to be subsidized as well, so that they can be able to help our farmers be able to have access to organic fertilizer that will then make sure that the soil health in this community is proper.
Na mtazamaji, na baada ya vidokezo hivyo tutachukua mapumziko mafupi, lakini kama nilivyokufahamisha hapo awali ni kwamba baadaye itakuwa tunaangalia malumbano ya kisiasa. Maanake wanasema mzaa mzaa hutumbua usaa, lakini mzaa kawaida huwa unaleta ugomvi, na ugomvi huwa wapoteza maneno, na kama hakuna maneno jua kuna malumbano, na kama kuna malumbano yanaendelea jua kuna uhasama. Uhasama wajenga chuki, chuki yatuletea utofauti ima wa kidini au wa kikabila. Maana kawaida mguu wa kwanza huwa ukijikwaa, wa pili hausemi pole, huwa unacheka. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.